Napokaribia kuachana nayo Mheshimiwa Sendiga, unayaona majengo mengi sana yamejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa nchi nzima, na sasa mradi mkubwa wa Samia Housing Scheme pale Kawe, lakini Kawe 7-Eleven, lakini Morocco Square na kila mahali na sehemu nyingi sasa ambako shirika lilijenga nyumba, sasa limetoa nafasi kwa wananchi kama ambavyo iko kwa Mrara kuweza kuzinunua zile nyumba. Unapolisikia Shirika la Nyumba la Taifa na shughuli hizi ambazo zinafanya, na mara hii tunapozungumza na wewe kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, unatamani kusema nini?
Kwanza nataka niwapongeze shirika kwa kuamini kwamba mbali ya kazi kubwa ambayo wanafanya, lakini uzoefu wao walionao ni mkubwa, na wakiendelea kuutumia vizuri watakuwa ni moja kati ya shirika mkombozi katika nchi hii. Lakini pia wajue kwamba kadri ambavyo serikali inavyowapa pia nafasi na fursa ya kusimamia miradi mbalimbali ya kimkakati, maanake ni kwamba ni moja kati ya wakandarasi ambao wanaaminika, wanathaminiwa na kuheshimika kutokana na uzoefu wao mzuri ambao wanafanya. Nyumba ambazo zinauzwa pia na zenyewe nadhani wana wajibu wa kuangalia namna bora ya kuweka bei ambazo ni rafiki kulingana na hali zetu zilivyo, kuona kwamba nyumba zinanunuliwa kwa wingi badala ya nyumba kuwa na wapangaji wanaopanga na kuondoka kila baada ya muda. Lakini ukiniuliza mimi, nitakwambia kwamba Shirika la Nyumba la Taifa NHC bado ndio shirika bora katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi za ubora, wanajenga nyumba bora, lakini huduma zao ni bora, wanafanya kazi kwa kizalendo na ni wazalendo. Sasa waendelee, kwa sababu Tanzania ni kubwa na mikoa yote ina maeneo makubwa sana ya kutosha ya kuweza kujenga nyumba. Waongeze bajeti zao ili waweze kufikia Watanzania kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu pia wamekuwa wakijenga nyumba sana sana kwenye maeneo ambayo yako wazi sana mijini, wakidhani kwamba wananchi wa mijini peke yake ndio wana uwezo wa kununua nyumba. Lakini nina uhakika wakienda wakijenga nyumba leo Mbulu, watumishi ambao wako Mbulu pale wanalipwa mshahara sawa sawa na ambao wako Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa hiyo bado wana uwezo wa kununua nyumba na kuweza kuwekeza, kwa sababu pia nyumba pia kwetu sisi wananchi ni sehemu nyingine ya uwekezaji. Kwa hiyo Shirika la Nyumba liongeze bajeti, lakini pia lijiongeze kujitanua katika maeneo mbalimbali nchini ili wananchi wote wa Tanzania waweze kupata manufaa na shirika lao hili kwa kuwa ni shirika la umma.
Nakushukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na Mheshimiwa Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara. Hapa ni ofisini kwake, lakini mara hii nimeagana naye, ninaondoka mahali hapa sasa, tunaelekea wilaya ya Simanjiro katika mji mdogo wa Mirerani kwenda kuliangalia sasa lile jengo ambalo alikuwa akilizungumzia la soko la madini ya Tanzanite linalotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na kama nilivyokuambia, leo tunaangalia utekelezaji wa jengo kubwa la soko la madini ya Tanzanite katika mji mdogo wa Mirerani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Na basi ili tuweze kufahamu mengi kama ambavyo umekwisha yasikia kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini pia tunapaswa kuwasikiliza sasa wale wahusika wakuu ambao ndio jengo ni la kwao. Nazungumzia Wizara ya Madini, lakini hapa niliye naye ni afisa wa kutoka Wizara ya Madini Nchagwa Marwa, ambaye yeye atatueleza kwamba anazungumziaje utekelezaji wa soko hili ambalo serikali imeamua kuwekeza mahali hapa ili Tanzanite yetu ambayo inapatikana katika wilaya hii ya Simanjiro basi iweze kuuzwa katika eneo ambalo walau linafikia thamani kidogo ya kile ambacho kinachimbwa mahali hapa. Karibu sana.
Asante. Mimi jina langu kama ambavyo wamesema ni Nchagwa Chacha Marwa, ni mhandisi na ni afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Mererani ambao una cover wilaya nzima ya Simanjiro. Kuhusiana na hili jengo, kwanza nitoe shukrani kwa serikali yetu kwa kuweka kitu kama hiki kwa thamani kubwa hiyo inayofikia mpaka bilioni 5.4. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzanite yetu inapata pahali ambapo itakuwa inauzwa na kununuliwa. Kwa biashara hii ambayo itafanyika kwenye jengo hili ambalo nimeona maendeleo yake yanaenda kwa spidi kubwa sana, na Nimeongea na wahandisi hapa na pia nimezungukia jengo, nimeona asilimia karibia 85 ya ile kazi waliopangiwa kufanya ni kama imeshakamilika na vifaa wanavyo, wanaelekea kukamilisha. Kwa hiyo ni furaha kwetu kwamba hivi karibuni sasa tunaanza kuanza kulitumia hili jengo na eneo hili kwa ajili ya lengo kubwa ambalo serikali imepanga, ikiwa ni kuwa kitovu cha kuuza na kununua Tanzanite. Si kwa Mererani tu, kwa Tanzania, na si kwa Tanzania tu. Tunafahamu Tanzanite inapatikana Mererani tu, na Mererani iko Tanzania. Kwa dunia nzima pia hiki ndio kitakuwa kitovu cha kufanya biashara ya Tanzanite. Na baada ya hapa Tanzanite sasa itatoka kuelekea kwenye maeneo mengine ambayo itaenda kuuza.
Mpaka sasa tunapozungumzia hizo asilimia 85 za utekelezaji wa jengo hili, je, viwango na ubora ambao ninyi Wizara ya Madini mnatamani viwe vimeweza kufikiwa kwa kiasi gani?
Kwa macho nani anazungumza kwa jinsi ninavyoona, sijatesti bado kihandisi kwamba nichukue mashine za kutesti ubora na viwango, lakini kwa macho jinsi nilivyoona, nimeona kila kitu kiko sawa. Yes.
Na hebu mwambie mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu kwamba jengo hili sasa linakwenda kuwakutanisha watu namna gani na ni shughuli zipi ambazo zitakwenda kufanyika mahali hapa ambazo ninyi Wizara ya Madini mmezikusudia.
Lengo la serikali la kuweka kituo hiki cha Tanzanite Exchange Center ambacho kinawakilishwa na hili jengo ni kuwakutanisha makundi matatu kama sio manne. Hili la nne naliongeza kwa sababu pia linahusika. Kundi la kwanza ni wachimbaji. Wachimbaji wanapochimba madini yao lazima wapate sehemu ya kuuzia. Kwa hiyo eneo hili kutakuwa na wanunuzi. Kuna eneo tutaweka kwa ajili ya wanunuzi wadogo, lakini pia tutatenga eneo hili hili kwa ajili ya wale wanunuzi wakubwa. Kwa hiyo mchimbaji akitoka na madini yake kule porini, atafika hapa. Porini ni kule ambako anayachimba. Atafika hapa, atakutana na wanunuzi. Kundi la nne ambalo nafikiri na nimeona nilitaje pia ni wale wanaosanifu madini. Tunatarajia kuwa na viwanda vidogo vidogo hapa kwa ajili ya kukata na kusanifu madini kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini mbali na hilo pia eneo hili itafanyika minada ya kimataifa ya Tanzanite. Tutapata wanunuzi kutoka nchi za nje. Kwa namna hii ya kufanya minada sasa tunatarajia Tanzanite yetu sasa hata bei itaongezeka kuliko hii ambayo sasa hivi inafanyika, na itaendelea kuitangaza nchi zaidi, na tutakuwa sasa na kituo ambacho kinajulikana kama Tanzanite Exchange Center.
Mtazamaji, na kufika hapa ndo tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo, ambapo tuliangazia utekelezaji wa ujenzi wa la soko ya madini ya Tanzanite katika mji mdogo wa Mirerani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Shukrani kwake Bi Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye kupitia kipindi hiki, lakini RMO ambaye anasimamia soko hili kutoka mji mdogo wa Mirerani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. La ziada hatuna. Kipindi cha Maisha ni Nyumba kinatia nanga kwa sasa. Shukrani kwako mtazamaji kwa pamoja nasi, endelea kukifuatilia kipindi hiki. Kwa niaba ya mwenzangu tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Hadi juma lijalo.